Youth leaders in Trans Nzoia have called for national dialogue on unemployment and creation of opportunities in the electoral process ahead of 2027 general election. Speaking in Cherangani constituency after an empowerment summit, the youth leaders warned political leaders against using desperate youth to propagate political violence for partisan interest. They further called on the government to pursue avenues that will empower the youth and give them solutions to challenges facing them.
Shida kubwa ya vijana, ukiona by the time wanaandamana, ni kwa sababu zile agenda ama zile programs za empowerment ambazo zilikuwa zimepangwa hazijaweza kufanya nini, kutekelezwa. So sisi tunasisitiza sana kwamba serikali focus kwa maswala ya empowerment.
Tushikane kama vijana, tuendelee mbele. Sisi tumekataa kutumiwa. Saa hii sisi tuko na sauti moja kama vijana. Leo mimi nataka niwaeleze viongozi ambao wanatutumianga sisi kama vijana. Sisi hatuwezi tumika raundi hii. Sisi tumechanuka.
Sisi kama vijana tumeamua kutaka tujiunge pamoja, tukatae hayo maneno kabisa, tufuate njia ile ipasavyo. Kwa sababu ukiona kama vijana huko Nairobi wamekosa kazi, ndio maana wanachanganyikiwa, wanadanganywa na hizo pesa kidogo, wanakuambia linga ya jamaa fulani, fanya hivi jamaa fulani, ndio unaona wanakufa.